Karibu tena. Familia ya Simon Warui aliyefariki akiwa korokoroni katika kituo cha polisi cha Central mjini Mombasa imepinga matokeo ya uchunguzi wa mwili wake. Familia hiyo ikidai kuna njama ya kufichwa kwa ukweli na maafisa wa polisi. Jamaa wa Warui waliokuwa katika makafani ya Montezuma mjini Thika kumchukua ama kuchukua mwili wa jamaa yao mwingine aliyefariki wanasema msiba huu wa pili umeikumba familia kwa ghafla na kwa uchungu mwingi. Familia hiyo inasema kuwa bado kuna maswali mengi yasiyo na majibu ikiwemo alivyofika Mombasa, alikamatwa kwa kosa gani na ni nini hasa kilichotokea hadi kusababisha kifo chake akiwa mikononi mwa polisi. Wanaharakati wa haki za kibinadamu pia wameungana na familia hiyo kutaka haki itendeke, wakishinikiza maafisa wa polisi waliomweka Warui korokoroni pamoja na mkuu wa kituo kusimamishwa kazi.
Nataka tu nijue penia. Wanasema alijiua lakini sikujiua. Huwezi jiua ati uko unakaa umenyongwa, umevunjika koo, umevunjika mkono, ati alafu uko umejiangusha. Mwenye anajua my husband, hata mwenye anaweza simama sai a witness, ni mtu hana ubaya na mtu.
Tuliona mpaka huko kuna CCTV kwa huko Central Police Mombasa. Tunataka tujue in how state Simon aliingia kwa cell, na kama alikuwa alive, mbona atoke kwa cell kama hayuko?
We fail to understand a week later why no action has been taken. By this point in time, the OCS of Central Police Station Mombasa should have been suspended. The officers who were present on that fateful night when Simon Warui lost his life should have been suspended to pave way for investigations.
Wakazi wa eneo la Kihoto huko Naivasha, kaunti ya Nakuru sasa wanakodolea hatari ya magonjwa na